Kutoka Kakamega tuelekee kaunti ya Busia ambapo kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita zaidi ya watoto 250,000 katika kaunti hiyo waliweza kuathirika na ugonjwa wa malaria, watoto 150 wakiaga dunia kwa kipindi hicho. Anavyotaarifu mwanahabari wetu Robert Malala kutoka Busia. Sasa serikali ya kaunti hiyo imeanza kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huo.
Hii ni kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa idara ya afya kaunti ya Busia, kitengo cha kukabiliana na malaria, ambayo imeashiria kwa kati ya mwezi wa Januari hadi Disemba mwaka uliopita, jumla ya watoto 4482 walio zaidi ya miaka 5 walilazwa kutokana na malaria, huku 896 walio chini ya umri wa miaka 5 wakilazwa hospitalini kutokana na malaria, na asilimia kubwa zaidi wakitibiwa kwa kupewa dawa. Kutokana na hayo, afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Isaac Omeri, amesema kuwa wameanzisha juhudi za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo, ikiwemo kupeana vyandarua kwa wenyeji, mbali na kupeana darubini au microscope kwa vituo vya afya ili kuimarisha vipimo vya malaria na magonjwa mengine.
Katika kaunti yetu ya Busia malaria prevalence iko 19%. Inamaanisha kwamba tungali juu, malaria bado inasababisha vifo vingi, magonjwa mengi kwa watoto wetu na ukosefu wa damu kwa kina mama na watoto. Kwa hivyo iko na madhara yake. Ndio sababu tunataka siku hii ya leo tulipata microscopes 12 ambazo tumesambaza katika kaunti yetu yote, kila facility imepata. Lengo ni kwamba kuhakikisha malaria imepimwa wakati unaofaa na wale ambao wanapatikana wako positive wanaweza kutibiwa ili madhara ya malaria yasiweze kuongezeka.
Akiongea na kituo hiki katika kituo cha matibabu cha Kobaite eneo bunge la Teso Kusini, baada ya kupeana vifaa hivyo kwa vituo kadhaa, Dr. Omeri ameelezea kuwepo na umuhimu wa wenyeji wa kaunti hiyo kusafisha mazingira ili kuzuia na kudhibiti mbu.
Lengo letu ni kuzuia. Last week tuliona gavana wetu akizindua usambazaji wa nets. Wanatuhimiza kwamba hakikishe kwamba maeneo ambayo tuko mazingira yake hayaruhusu umbu kuweza kuongezeka na kuzaana.
Hata hivyo, afisa huyo ameelezea kuwa hali ya wenyeji kukosa kufuata masharti na kutumia vyandarua kwa njia isiyofaa imesalia kuwa changamoto katika vita dhidi ya malaria.
Kwa mfano kama vile matumizi ya nets, kuna watu baadhi yao hawatumii vile inavyohitajika, na wengine wanaweka ndani dhana tofauti kwamba hizi nets labda zinaleta kunguni. Jambo la pili, matumizi mabaya. Sisi hapa katika eneo la magharibi watu wetu wengine wanatumia hizi nets kwenda kufunika na kuweza kuwatega kumbe kumbe. Nataka kusema kwamba hiyo ni matumizi mabaya.
Wakati huo huo, msimamizi wa kituo cha afya cha Kobaite eneo bunge la Teso Kusini Agnes Asoyong, mwenyekiti wa kituo cha afya cha Lupida eneo bunge la Nambale Steven Bunyasi na Mary Nekesa kutoka Mdembu Nambale wameelezea kufurahia hatua ya serikali kusambaza vifaa hivyo kwa kuwa wagonjwa wamekuwa wakilazimika kusafiri kwa zaidi ya kilomita 20 ili kupimwa malaria.
Hapa ugonjwa ule ambao tunashuhudia sana ukiwa juu, that is our first disease is malaria, followed by skin diseases. Nashukuru sana, Mungu awabariki, mmeturahisishia kazi, na nataka kuahidi wagonjwa ya kwamba saa hizi tumefunga kwenda wapi tena wapi, kila kitu ni wapi. Tumekuwa tukifanya kazi bila na kazi ilikuwa nzuri 100%. This time it is going to be more than 100%.
Hapa hivi wananchi wengi wamekuwa wanaenda kwa vipimo za kupimwa kupitia microscope. Wamekuwa wakienda kwa sub-county hospital kama Kocholia ambapo ni distance karibu ya 3 kilometers, ama waende Bungoma ambapo ni mbali, ama waende Nambale sub-county hospital.
Tumeteseka muda sana na hii mashini. Tulikuwa tukifika hapa tunaandikiwa kuenda mahali pengine, unaweza enda huko tena ukose mpaka Busia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Tuelekee kaunti ya Kisii.